Yaani kitu ambacho naweza kusema wabongo ambacho hatujajua ni kitu kimoja. Kwenye swala la msanii kuperform kwenye upande wa mavazi, mi sidhani kama kuna umuhimu wa msanii kuwa blazameni au msanii kuwa sister du, kwa sababu hizi ni sanaa. Ndio maana mi waga nafuata au natolea mifano sana kwa Lady Gaga. Kama unafuatilia, kama kwenye fashion ulikuwa unamfuatilia Lady Gaga. Zamani Lady Gaga hata kwenye red carpet kuna muda mara atokea amevaa nguo zina fresh meat kabisa inatoka damu. Muda mwingine mara aingie kwenye red carpet anatoka kama kwenye kiota cha yai. Yaani alikuwa na style zake fulani hivi za kitofauti ambazo pia zilikuwa zina make, zina hit, kwamba watu wanamfuatilia, wanapenda swaga zake, yani haeleweki. Ukimweka kwenye bad girl yupo, yani kila design yeye ana fix. Ila alivyojibadilisha akajua, mimi ni mtoto wa kike, akajiweka kwenye wanawake, kwenye udada mpaka wa leo kwenye upande wa wear dress za Lady Gaga, yani kapotea kwenye masuala ya dress. Lakini zamani alikuwa na moto wake kwa sababu alikuwa anamfanyia dress, alikuwa anaelewa kitu gani amtoe msanii, msanii awe hivi. Msanii siku zote hupaswi kuwa, yani hupaswi kufanana na hupaswi kuwa blazaman, hupaswi kuwa sister du. La sasa wenzetu wachambuzi wa fashion wanakosea sana. Na hamna kitu kibaya kama kudepend kwamba mtu fulani hajui kuvaa. Tunakuwa una uhakika kuelewa kwamba mtu fulani hajui kuvaa. Kuvaa kwa mtu hupaswi kumpangia mtu avaeje, awe blazaman. Kila mtu inabidi atafute muonekano wake ambao akifix ni muonekano ambao utamtoa awe wa tofauti. Sasa sisi hatujui. Nakwambia fashion bana, kuna watu wapo kwenye fashion lakini hawakupaswa wawepo, yani wangefanya vitu vingine.